Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Makabiliano ya maneno yameshuhudiwa katika vikao vya bunge nchini Kenya. Hii ni baada ya wabunge wa upande wa Azimio la Umoja na wale wa Kenya Kwanza kutofautiana kuhusu ni upande upi ulio na wabunge wengi. Hii ni kufuatia uamuzi wa majaji watatu waliosema kwamba chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kina wabunge wengi.
Even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker.
Shangaa kitu kama katiba haikusema, imenyamaza, yamaanisha inaruhusiwa.
Wabunge wa upande wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kiongozi walio wachache Junet Mohamed na kiranja wachache Millie Odhiambo wakimtaka Spika Moses Wetangula kuheshimu uamuzi wa mahakama na kuamua kwamba Azimio ndio upande walio wengi.
A court ruling has only got two decisions, Mr. Speaker. There is no third way about it.
Majaji hao wanaibua mambo mazito sana ya msingi, wanaibua mambo yanayohusu uvunjaji wa katiba, na unakumbuka tulimshtaki spika kwa sababu alivunja katiba.
One is to obey it, and secondly, if you have any avenue of appeal, you exercise that right of appeal, Mr. Speaker. There is no third way about it, Mr.
Ikiwa swala hili halitashughulikiwa, tutakuwa na mgogoro wa kikatiba.
Speaker. And the court ruling, what we went as Azimio after the election, after your decision here, Mr.
Uamuzi wa mahakama una mawili tu, hakuna njia ya tatu kuhusu hilo. Moja ni kutii na pili ni ikiwa haukubaliani nao basi ni kukata rufaa.
Speaker, what took us to court was for the court to interpret for us the constitutionality.
Hakuna njia ya tatu kuhusu hili.
And Mr. Speaker, also just Speaker, I want to just indicate that I have therefore, as the majority party whip of Azimio, today handed over to your office a copy of that decision of the High Court with a letter.
Kama mnadhimu wa chama cha walio wengi, nimekabidhi ofisi ya spika nakala ya uamuzi wa mahakama kuu pamoja na barua ambayo tunakupa wewe kiongozi wetu wa wengi kama Junet Mohamed. Kama bunge tunahitaji kutii maamuzi ya mahakama na hata kama hatukubaliani nayo.
Then
Hata hivyo, uamuzi wa mahakama kuu umepingwa vikali na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Kimani Ichung'wah aliyedokeza kwamba uamuzi wa mahakama kuu hauna athari zozote kwa bunge.
House have been decisions of the House, and the House have ceased, as it were, on the 9th of August 2022, as it is today, Honorable Speaker, with the unfortunate loss of one or two of our members who lost one through a by-election and one by passing on.
Sasa ni juu yako kufanya uamuzi mpya, kuangalia ukweli jinsi ulivyo leo na kuangazia idadi kama ilivyo. Maamuzi ya bunge hili ni maamuzi ya bunge na maamuzi ya mahakama haihusiani na maazimio ya zamani ya bunge hili. Kwa kadri ninavyoheshimu uamuzi wa mahakama, sikubaliani nao kabisa.
Honorable Speaker, respect the decision of the court. I completely disagree.
Hatukubaliani nao. Hatukubaliani nao kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo sisi kama Jubilee Party, sisi tulikuwa tushaenda, hatuko kwa Azimio. Ukiangalia mawaziri wale tuko nao sahihi, wale walopeleka hii mambo kotini, Mheshimiwa Wandayi, Mheshimiwa Waziri Mbadi, sahihi wako kwa hii serikali, wao ni mawaziri. Kwani hawa majaji walikuwa hawaoni? Hawaoni kwamba mambo yamepita na mambo yameendelea? Kwani walikuwa wanaishi Kenya gani?
Azimio ilifariki. Kama hawataki kuizika ni sawa, lakini tunajua ilifariki, na uamuzi unazungumzia Azimio ambayo haipo. Sasa tutafufua vipi farasi ambaye amefariki hata kama tulikuwa tunampenda? Ndugu zangu, tukubalianeni, spika tulimchagua sawasawa. Kiongozi walio wengi ni Kimani Ichung'wah, yuko hapa na bado ndio tuko wengi. Sasa sioni haja tukidhani hata tutamfufua farasi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesisitiza kwamba uamuzi wa mahakama kuu hauna athari zozote, akishikilia kwamba ni spika wa bunge pekee aliye na mamlaka ya kutangaza ni nani aliye na wingi wa wabunge katika bunge hilo.
Order, Orone.
Hukumu hiyo ilibatilisha uamuzi wa spika kuhusu walio wengi na walio wachache bungeni. Haikutangaza ni nani walio wengi, na mahakama haina uwezo wa kutangaza upande wa wengi bungeni. Ni spika wa bunge la kitaifa pekee aliyo na uwezo wa kufanya hilo.
Order. Take your seat.
Hali imekuwa sawia katika bunge la seneti ambapo maseneta upande wa Azimio la Umoja wamechukua upande walio wengi katika bunge hilo, maseneta wakitofautiana na uamuzi huo. Hati rasmi kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa nchini Kenya zinaonyesha kwamba kufikia Aprili 21 mwaka 2022, Azimio la Umoja ilikuwa na vyama 21 vya kisiasa ambapo Kenya Kwanza ilikuwa na vyama 15 pekee. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. I think I want to start by saying that I fully support this motion because the members who are